Hi everybody, my name is Ricky Kisalalasani. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media. Nikusihi tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata update zote ambazo tunakuwa tumeziweka hapa kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia nikukumbushe usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Unaweza kutufollow pia katika mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, kwenye upande wa Facebook pia tunapatikana kama Rick Media TZ, unaweza kulike hapo page yetu. Lakini pia usisahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Na kipindi hewani ni Get to Know. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ya kihistoria ambayo ulikuwa huyafahamu, na hata kama ulikuwa unayafahamu basi ulikuwa huyafahamu kiundani. Na leo katika Get to Know ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2018 nimekuandalia historia fupi ya ukoloni wa Afrika, yani jinsi ambavyo wa Afrika tulitawaliwa na wakoloni. Wakoloni tunaowazungumzia hapa ni Waingereza, Wareno, wa Spain, Wajerumani na wengi ambao wao waliweza kutawala hii Afrika kwa ujumla. Tukizungumzia ukoloni wa Afrika tunazungumzia historia ya nyuma kabisa ambapo tunaona kina Bartolomeo Diaz wanakuja Afrika kwa mara ya kwanza wakiwa wanapita tu kuelekea nchi za mashariki ya mbali pamoja na Brazil. Bartolomeo Diaz alikuwa ni explorer, tunaita ma explorer wale wagunduzi, tuwaite hivyo kirahisi, ni wagunduzi kitu kama hicho ya. Walikuwa wanapita katika kuangalia ruti gani ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kuifikia India pamoja na Far East, yani tunazungumzia kwamba mashariki ya mbali. Bartolomeo Diaz aliweza kuwasili Afrika mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 1488. Ndio aliweza kuingia Afrika, na alipofikia alifikia Cape of Good Hope, tunaita Ghuba ya Tumaini Jema iliyopo nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1488. Baada ya Bartolomeo Diaz kuweza kufika hapo, alipenda mazingira ya pale. By the way, kama unavyojua kwamba nchi ya Afrika Kusini ina mazingira mazuri sana ambayo yanafanana kidogo na nchi za Ulaya. Ukiangalia kwenye mazingira labda useme climate ya pale, tunasema climate sema nini? Hali ya hewa, Hali ya hewa ya pale ni nzuri, watu inawavutia, ndio maana pale kuna wazungu wengi sana. So wakati huyu Bartolomeo Diaz katika mizunguko yake baada ya kufika pale Afrika Kusini alipenda yale mazingira. So ikawa kama ni sehemu, ni kituo ambacho anafikia. Na wenzake wote waliokuwa wanakuja kwa kipindi hicho walikuwa wanafikia pale kwanza, afu wanaendelea na mishemishe zao. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile sehemu ambapo kwa mapumziko. Baada ya kufika pale, wazungu unavyojua wakifika sehemu wao waga lazima kwanza waweze kuchunguza kuna nini hapa. Hawezi kuondoka bure. Hata ukiona wazungu wanazurura tu hapa mjini sio bure, hawazuri bure. Kuna kitu tu anakipenda. Aidha amekuja kufanya biashara au amekuja kufanya kitu fulani. Hawezi kuja tu sehemu pasipokuwa na sababu ya msingi. Sasa baada ya wale wazungu kuanza kuingia pale South Africa, wameishi, wamekaa, wakija wanakaa, wanaondoka. Kama unavyojua kipindi hicho teknolojia kidogo ilikuwa iko nyuma, so haikuwa rahisi kwamba unakaa siku mbili unaondoka. Unakaa pale unapumzika muda mrefu, baadaye mnaondoka mnaendelea na safari yenu. Baada ya kukaa pale wakagundua vitu vingi sana, wakagundua tunaona kwamba ikagunduliwa dhahabu, ikagunduliwa almasi na madini mengi ya thamani yakagunduliwa pale. Lakini kwa kipindi hicho chote hawakuweza kuingia ndani zaidi kwa Afrika, yani ndani ya Afrika zaidi. Walikuwa wanaishia tu pale, na ndio maana hata sasa hivi South Africa kuna wazungu wengi sana. Yani walikuwa wanaweza kuishia pale pale, hawakuweza kusogea zaidi. Ndio maana tunaona wazungu wako wengi South Africa kuliko Tanzania, kuliko nchi zingine, kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu ambapo wao waliipenda zaidi. Ukiangalia Afrika, ukienda juu zaidi, tunaita ile kuna ile sehemu ambapo kuna equator, so kuna joto kali sana, wazungu hawawezi kuishi mazingira kama hayo. Sasa hapo tumemzungumzia huko nyuma kabisa historia ya huyu Bartolomeo Diaz ambapo aliingia Afrika Kusini mwaka 1488. Lakini pia kuna mtu mwingine pia tunamzungumzia hapa, Henry Navigator. Huyo Navigator Henry huyu naye pia ni mmoja kati ya navigator, anaita wale watu ambao wanadili sana masuala ya kwenye maji, manahodha, watu fulani wanaodili sana kwenye masuala ya maji maji, ndio navigator hao. Lugha ya Kiswahili kidogo imenichenga hapo. Tukija sasa kwenye sababu key point, kwa nini wazungu walichagua bara la Afrika na kitu gani ambacho kiliwafanya wao waweze kuja tu Afrika, yani sio sehemu nyingine, wakaenda tu Afrika. Kwanza kabisa, sababu kuu ya kugawana Afrika kwamba wewe Mjerumani nenda hapa, wewe Mreno nenda hapa, wewe Mhispania nenda hapa, wewe Mwingereza nenda hapa, wewe Mfaransa nenda hapa, wewe Mbelgium nenda hapa. Kuna vitu vingi vilitokea, walishapigana sana kuhusiana na haya mazingira. Nyuma kabisa, miaka ya 1870 mpaka kuelekea mwaka 1900 kulikuwa kuna mapinduzi ya viwanda nchini Uingereza, mapinduzi ya viwanda. Hapo ndipo teknolojia sasa Kaanza pale. Baada ya kuwa na mapinduzi ya viwanda kwa mwaka huo, miaka hiyo ya 1870 hapo kuelekea mwaka 1900, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalitokea kutokana na swala zima la mapinduzi ya viwanda. Kulikuwa kunahitajika raw materials, vitu mfano raw materials, mfano sema kama chuma, madini fulani yanatumika kufanya vitu fulani. So raw materials, wakawa wanahitaji wafanyakazi, wakawa wanahitaji pia sehemu ya kuuza mali zao. Umeona? Kwa maana mambo yote yalivyokuwa yanatokea hayo, lakini pia usisahau kukumbuka kwamba kipindi hicho maendeleo ya viwanda yanatokea, kulikuwa kuna maendeleo tayari ya kilimo yashatokea. Maendeleo ya kilimo yaleta watu kuzaliana, watu wengi sana walizaliana nchini Uingereza. Yaani tuseme bara Ulaya kwa ujumla, walizaliana watu wengi sana waliweza kuzaliana. Kwa maana ikasababisha kulikuwa kuna upungufu wa ajira, yaani watu wengi kuliko ajira. Kwa hiyo sasa baada ya kufikia mapinduzi ya viwanda yametokea, watu wamekuwa wengi, kazi hamna, na hata kama kazi zikiwepo watu wamekuwa wengi kwa maana mishahara ni midogo. So raia wakaanza kuweka yale maandamano muda mwingi sana, kwa wanafanya maandamano wakidai mishahara mikubwa, wakidai ajira, vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea nchini Uingereza. So wazungu wakakaa chini wakaona kwamba tunaweza tukafanya nini hapa angalau tuweze kupunguza hivi vitu. So wakaanza kutafuta sehemu ambayo kuwadampu wale wazungu, wale watu sasa raia, jamani nendeni huko South Africa, unaona kuna masettlers walikuwepo, tunaona pale Zimbabwe walikuja pale kukaa wakaanza kulima nini na nini. Sisi Tanzania hapa tukaona na Tanganyika enzi hizo tukawa tuna plantations zile sehemu ambazo watu wanakuja nalima. Tunaona Uganda pia hapo kidogo, japokuwa kuna kazi kidogo kumuondoa ile kingdom ya Baganda pale, ilikuwa ni shida sana kuitoa pale. Hivyo wazungu wakapeleka peasant ile, watu wakawaachia tu raia wenyewe waweze kufanya mambo yao wenyewe kuliko kuwaingilia. Kwa hiyo kuna jamaa upo pale mtata sana kwenye kingdom ya Buganda. Umeona? Sasa baada ya hayo yote kutokea, tumeona kwamba kama nilivyokuambia hapo sasa, ajira hakuna, raw materials hakuna, pia wanataka sehemu ambayo kuuza vitu vyao hakuna. Wakaona kwamba sisi mbona tukikaa tutagombana sana. Enzi hizo Ujerumani ni bonge moja la nchi, ni nchi moja kubwa sana ambapo ina nguvu kubwa sana duniani, Ujerumani. Kansela wa kipindi hicho wa nchini Ujerumani alikuwa anaitwa Otto von Bismarck. Akakaa chini na kabineti yake akadiscuss, tunaweza tukafanya nini hapa? Tumeshaanza kugombana wenyewe. Kwa sababu viwanda vilivyokuwa vinakuwa kwamba Mjerumani anazalisha, Mwingereza anazalisha, Mfaransa anazalisha, unamuuzia nani? Wakaanza kuleteana zile mambo ya trade tariff zile kwamba hutakiwi kuuza kwangu, wewe ukija kwangu na kupandishia kodi kubwa, huwezi kuuza kwangu. Sababu vitu mwenyewe ninavyo, nitakubali vipi kuchukua vitu vyao wakati mimi mwenyewe hapa nchini nazalisha vitu vyangu? So vitu hivyo kutokea pale, wakakaa chini wakadiscuss. Ilikuwa ni mwaka 1884 mwezi wa 11 ilifanyika kitu kinaitwa Berlin Conference, mkutano wa Berlin. Ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 1884 mpaka Februari 1885. So ilikuwa ni miezi tu minne pale ilitokea, miezi minne mitatu tuseme hivyo. Umeona, ilitokea hiyo mkutano wa wazungu. Katika mkutano ule bwana, nia na madhumuni ilikuwa jamani, sasa tumeshakaa, tumeshagombana vya kutosha sana kuhusiana na nchi zetu hizi, tunafanyaje? Kila mtu anataka kukua. Kansela huyo anaongea sasa. Alikuwa anaitwa Von Bismarck, Mjerumani, anaongea. Tushagombana sana vya kutosha, tunafanyaje sasa? Cha msingi tuweke vitu, tuweke makubaliano hapa. Wakakubaliana vitu kuhusiana na kugawana bara la Afrika. Umeona? Scramble and partition of African continent. Hapo inaanzia. Yaani wanaligawa bara la Afrika kama la kwao vile, la wazungu. Okay. Baada ya ule mkutano kuisha, wakakubaliana kwamba jamani, sasa hivi tufanye kitu kinachoitwa kwamba ukienda sehemu fulani kutawala utuambie, yani mfano wewe umeenda sehemu fulani, mfano umeenda ba Tanganyika hizo, umeenda Tanganyika. Labda mfano tuseme katika mazingira sasa hivi, jamani wewe bwana ukienda Kenya lazima ututaarifu, jamani mimi nishaichukua Kenya. Sio masuala kukaa kimya, mtu mwingine anakuja hapo kuvamia, mnaanza kugombana. Umeona? So hapo moja kati ya sheria ambayo ilipita ni kwamba ukienda sehemu fulani kwenda kutawala lazima uweze kusema kwamba mimi niko sehemu fulani. Lakini pili, walikubaliana kwamba jamani yote haya tuyafanye, lakini Congo Basin, ile basin ya Congo ile, sio nisemaje kwa Kiswahili, maneno mengine ya Kiswahili ni magumu sana unajua. Congo Basin ile waliitenga kwamba kila mtu ana haki ya kufanya shughuli zake pale. Lakini makubaliano mengine waliyoweka ni kwamba namba tatu sasa hiyo kwamba Afrika kwa ujumla hakuna swala la kuwekeana kwamba hapa usifanye biashara, si hapa usifanye biashara, zile trade tariff hazikuwepo, taarifa zikuwepo. Kila mtu akawa na uhuru wa kufanya shughuli yoyote katika bara la Afrika, zile trade tariff. Yaani japokuwa unatawala sehemu fulani, mimi nikitaka hata bidhaa yangu niachie. Lakini pia makubaliano ambayo aliweka mengine ni kwamba ukitawala sehemu hakikisha kwamba umeitawala kweli. Sio unatawala afu unakuwa weak weak. Lazima ukiitawala uwe strong katika hiyo sehemu. Usiwe weak katika hiyo sehemu ambapo umeitawala. Itawale vile vile, yani usiache nafasi hata hii moja. Makubaliano mengine ilikuwa ni kwamba mto Niger pamoja na mto Congo kwamba uwe free kufanya usafirishaji. Unajua kipindi kile mto Niger pamoja na mto Congo ulikuwa unatumika kusafirisha vitu, yani unatumia zile magogo, mfano magogo unasafirisha kwenda sehemu fulani, ulikuwa unatumika kusafirisha, japokuwa usafirishaji ni wa zamani sana. Ulikuwa unatumia unasafirisha magogo kwenye mto. Lakini pia swala la kupita na mitumbu yako, sio meli zako, unaruhusiwa kupita kama kawaida. So waliwekeana hivyo ili mradi tu kuweka ile njia kwamba kila mtu aweze kufanya biashara kwa uhuru wake bila kuingiliana na bila kugombana, na mwisho wa siku kila mtu aweze kufanyaje? Kufanikiwa. Lakini pia sasa tukija kwenye swala zima la jinsi gani sasa wao waliweza kuingia sasa baada ya kukubaliana kwamba japo huko nyuma wanakumbuka kwamba walishakujaga ma explorers, sio wafanya biashara, so wanaijua vizuri Afrika muda huo. So kipindi sasa wameshakubaliana sasa tukaitawale Afrika, tunafanyaje? Tunaenda kuitawala vipi? Kila mtu akaingia kwa style yake. Moja kati ya style ambayo ilitumika ilikuwa ni signing of bogus treaties. Mikataba ya ubabaishaji, yani mikataba ambayo ile ya kiini macho tu, yani wewe umesaini A kumbe umesaini B. Umeona? Umesoma, unajua kipindi cha Afrika walikuwa hawajui kusoma. Walikuwa hawajui kusoma, hawajui kuandika. So walikuwa wanakuja wakalimani. Mmoja anamchukua anamsomesha, akishamsomesha huyu anakuja Mjerumani sasa, anafika pale anaongea naye, bwana wewe ndio chief sehemu hiyo sasa. Unaambiwa sasa, bwana sisi tunataka tujenge tu urafiki hapa. Sio cha msingi cha kufanya wewe uweze kukubali, usijali chochote kile kitakachotokea. Sisi tutakulinda kwenye kila kitu, usijali. Hizo bogus treaty ambapo tunaona sasa Chifu Mangungo mmoja wapo huyo Msovero wa Usagara alikuwa ni mmoja kati ya machifu ambao waliweza kudanganywa na Mjerumani wetu Karl Peter. Aliweza kumdanganya bwana tusaini mikataba. Karl Peter alikuwa ni mbabaishaji sana, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuconvince wewe ukasaini mkataba. Bwana sisi tunataka tufanye hapa urafiki, usijali tutakusaidia, usijali fulani wakija tutawapiga nini na nini na nini, wale majirani zako maadui zako hawatu kufanya chochote. Maskini ya Mungu. Chief Mangungo akasaini mkataba ikala kwake. Na Chief Mangungo mkataba huo kulikuwa kuna yule mkalimani ambaye alikuwa anaitwa Mohamed, alikuwa anaitwa Mohamed. Alikuwa na tafsiri. Kumbe mwenyewe kwa hajui chochote. Yaani unaona mezesha. Yule mbongo ambaye kwa ni huyo Mohamed, yeye alikuwa ameajiriwa na Karl Peter. Sasa unategemea kwamba mtu ataongea vibaya mbele ya bosi wake. So akasaini mkataba wa kijinga na akaja kushangaa kwamba kwa ajili mkataba ameshaikabidhisha kingdom yake iweze kushikiliwa na Karl Peter ambaye alikuwa ni Mjerumani. Lakini pia issue nzima ya Ukristo ilitumika kwa wakonvisi wa Afrika kuweza kuachia makoloni yao. Let's say kwamba walikuwa wanakuja kwamba unajua neno la Mungu linasema kwamba ile brotherhood tunaita, yani kwamba muwe ndugu, msitengane, msipigane, mwenzako akikuomba hichi mpe. Umeona? So walivyokuwa wanakuja hivyo wakawatafuta wa Afrika, wakawa soft heart tunasema hivyo. Wa Afrika wakaongopea, wa Afrika wakaingia mkenge, wakaja kushangaa kwamba tayari wameshachukuliwa mazingira yao. Lakini pili, kitu kingine ambacho kilitokea ni kwamba wa Afrika waliweza kujiua wao wenyewe, yani wao wenyewe waliweza kujichoma katika kupitia mbinu ya collaboration. Yani wazungu wanakuja wanasema, mfano kama Sangu, Masai, Mjerumani. Umeona? Sangu na Masai na Mjerumani waliweza kujiunga kumpiga nani? Kumpiga Mhehe. Kwa sababu Mhehe alikuwa na jeshi kubwa sana, unajua kipindi hicho. Umeona? Alikuwa na jeshi kubwa sana enzi hizo, kuna Mkwawa. Umeona? Sasa baada ya yote ya kutokea, sasa mnajiunga. Mfano sasa mimi na wewe tuna ugomvi. Tunachotokea sasa, mimi anakuja mtu ananiambia bwana sikiliza, tuunge nguvu hii tumpige yule. Kwa maana tayari tena wa Afrika tunaongeza nguvu. Mimi nikishajiunga na yule jamaa aliyekuja kunifuata moja kwa moja anakuwa rafiki yangu, kwa maana namruhusu aingie kwangu. Na muda huo tukishampiga yule, yule jamaa anatoka anaenda kucover nafasi ya yule jamaa. So tayari utawala umeshafanyaje? Umeshatanuliwa hapo. Kwa hiyo ni moja kati ambayo na mbinu iliyotumika kipindi hicho inaitwa mbinu ya collaboration. Lakini pia mbinu nyingine ambayo ilitumika ni mbinu ya kutumia force. Sasa hapa ndio kama hutaki unapigwa vitu, unapigwa wewe, mwisho wa siku unaachia koloni. Tumemwona pale Maji Maji War 1905 mpaka 1907.
Kinjekitile Ngwale ya Southern Tanzania kule wapi Songea, aliweza kupigana. Jamaa alisema mimi hamna Mjerumani, sikupi eneo langu. Sikupi, sikupi. Umeona? Akagoma Kinjekitile Ngwale, akaongopea watu, bwana sikilizeni, hawa jamaa bunduki zao zifanye chochote hawa. Cha msingi si tunawafuata, wakipigana tunawafuata. Zile bunduki zao zile wakipiga zinageuka maji. Wao wakipiga sema maji, wakipiga sema maji. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni kwa design hiyo. Wakashangaa kwamba Waafrika wengi wakafa, akapoteza ule utawala, wakachukua. So wanatumia nguvu sehemu nyingine. Lakini funny issue hapa kuhusiana na issue ya Majimaji ni kugusia, japokuwa ni topic nyingine, ni kwamba kipindi cha Majimaji bwana, wakati mnapigana sasa, mnapigana ile, wale wazungu walikuwa wajanja. Kwa sababu mbona jamaa wanakuja tu hawaogopi hata bunduki? Sasa maji maji, wakapata kumbe hao wanasema hizi ni maji. Sasa ngoja tufanye hivi. Wazungu walikuwa hawaui watu wa mbele, wanaua watu wa nyuma. Yaani wale watu wa nyuma ndio walikuwa wanauawa, sio wa mbele. Yaani mtu anauliwa watu wa nyuma. Wewe unakuwa hujui, unakuja tu kushtuka ubaki peke yako. Unapigwa na unakufa. Lakini kama wangeanza kupiga wa mbele pale, wangejua kwamba hii sio maji. Hapa kuna kufa kweli hapa. Umeona? Sasa inatokea kwamba unaua watu wa nyuma, nyinyi mnazidi kwenda maji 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 maji. Unauliwa tu watu, mmoja kushtuka jeshi lote limekwisha. Kinjekitile Ngwale aliwaponza wenzake, japokuwa ilikuwa ni moja kati ya mbinu ambayo alitumia kuhakikisha kwamba anaweza kuwapa watu ujasiri na kuhakikisha kwamba ule utawala unabaki kuwa wa kwake. So hizo ni baadhi tu ya mbinu ambazo alitumia wazungu kuweza kuingia Afrika, kuweza kutawala Afrika. Baada ya kuingia Afrika, kila mzungu alianza kuweka zile sasa system yake ya maisha. Tunamwona Mjerumani alikuja na direct rule, lakini pia Mwingereza alikuja na indirect rule. Kwa upande wa Mfaransa, yeye alikuja na assimilation policy, tunaita hivyo. Ukija kwa Mwingereza sasa, Mwingereza kupitia indirect rule, yeye alichokuwa anakifanya ni kwamba anaingia Afrika, anaingia kwako, anakwambia sikiliza, mimi naingia kwako, lakini wewe ndio utakuwa kiongozi, wewe ndio utakuwa na deal na hichi, wewe utakuwa na deal na hichi, wewe utakuwa na deal na hichi, utakuwa na deal na hichi. Umeona? Mimi nitakuwepo tu. Tunamuona kwamba Tanganyika alikuja akafanya hivyo, aliwaachia watu kwamba still utafanya mambo yenu, lakini mtakuwa na system yenu ya utawala, lakini sisi tutakuwa tuko top zaidi kuliko mtu yoyote. Okay fine, huyo ni Mwingereza, alikuwa hataki shida sana, yeye hataki shida. Kwa upande wa Mjerumani, yeye ni direct rule, yani anaingia kwenye kila kitu, yani nyinyi mnabaki hamna kitu mzee. Yaani mmekamatwa kuanzia chini mpaka juu, hakuna Mwafrika hata huyu mmoja, kuhakikisha usalama wao. Wajerumani walikuwa ni watu ambao wanatumia force sana kwa kipindi hicho, na tunajua kwamba nature ya Wajerumani ni wakorofi. Tunamwona Hitler kwenye vita ya pili ya dunia anakuja kuanzisha chokochoko, watu wanakuja napigana. Umeona? So Mjerumani alikuwa na direct rule, Mwingereza alikuwa na indirect rule, lakini bila kusahau kama nilivyokuambia, Mfaransa alikuwa na assimilation policy. Assimilation policy ilimaanisha nini? Ni kwamba wao wanakuja bwana, anakuambia bwana, sikiliza, sisi tunataka tukubadilishe wewe uwe Mfaransa. Yaani wewe pamoja na kuwa mweusi tunakubadilisha wewe uwe Mfaransa. Umeona? Kivipi sasa? Wanakupa elimu ya Kifaransa, unajifunza lugha ya Kifaransa, kila kitu cha Kifaransa, na ukishakizi vigezo unachukuliwa unapelekwa Ufaransa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Ufaransa kuna watu weusi wengi sana. Ufaransa kuna weusi wengi sana, ndio nchi ambayo ya Ulaya ambayo ina weusi wengi sana. Sio kwa sababu ya utumwa, hapana, ila wao hawakutaka kuingia katika migogoro na kupigana pigana na watu. Tambua kwamba muda huo Mfaransa alikuwa amefumuliwa sana na Mjerumani. Umeona Anglo-French ile war iliyotokea, alipigana sana Mjerumani akapoteza yale makoloni yake, ile Alsace and Lorraine tunaona ilipotea kwa sababu tu ya vita. So Mfaransa alikuwa anaepuka sana vita, akaamua kwamba okay, mimi nitaanzisha na system yangu ambayo itawafanya watu wafurahie yale maisha ambayo tutaishi nao, japokuwa alikuwa anatunyonya, anachukua dhahabu, anachukua kila kitu, anachukua vitu vingi sana. Baada ya wazungu kuweza kufanikiwa kuweza kuichukua Afrika na kuwa mikononi mwao kwenye kila kitu, ukiachilia mbali Ethiopia ambao wenyewe hapa Waitalia waliweza kupigwa, walifumuliwa sana. Ethiopia haijatawaliwa, unajua ile tunasema ni nchi ambayo haijatawaliwa na yani ni nchi ambayo haikutawaliwa, yani ni nchi ambayo kwanza iko milimani, japokuwa wazungu wana sababu nyingi, wanasema eti oh kwamba mazingira yalikuwa mabaya, kulikuwa hamna potentials zile za kusema sisi tukakae pale, lakini kiukweli kabisa ile nchi ilikuwa wanakaa juu milimani, so walikuwa wakienda pale wanasukumiwa na afu ina milimani, afu kuna mawe mengi. Kwa hiyo ukifika pale kwa wazungu wanasukumiwa sana nini? Mawe. Mtu ajua anamuona vizuri sana adui yake akiwa chini kuliko mtu ukiwa chini, huwezi kumuona adui yake aliyokuwa juu. So wazungu waliogopa sana kufa na walikufa wengi actually. Lakini wazungu wanakuambia kwamba kwa hamna potential, ndio kiliwafanya wao wasiweze kwenda kutawala Ethiopia. Baada ya wao wazungu kufanikiwa kuiteka Afrika kwa ujumla kama nilivyokuambia hapo, mambo mengi yanaweza kujitokeza. Hapo ndo tunakutana kitu kinaitwa widen gap ya wazungu na wa Afrika, yani bara la Afrika pamoja na wazungu pia. Umeona widen gap, yani sasa ile Ile gap kiuchumi, kisiasa, kila kitu, widen gap tunaita hiyo. Sasa hivi wazungu tunaita wameendelea, wanaita dunia ya kwanza. Leo sisi tunaitwa dunia ya tatu, dark continent, bara la giza, kwa sababu tu ya mambo ambayo walifanya. Walichukua mali zetu zote, wakachukua masoko, kila kitu, wakabadilisha system yetu nzima, wakaleta dini, wakaleta nini, vitu vingi walivileta, wakahakikisha kwamba Waafrika still wataendelea tu kututegemea sisi kupitia UKOLONI MAMBOLEO. Umeona sasa? So hapa tuna madhara makubwa ni widen gap. Sasa hivi tunategemea kiutamaduni, kimitaala, kinini, kila kitu tunategemea wazungu sasa hivi ukiangalia. Lakini moja kati ya impact ambayo nasema ni positive zaidi ambayo tulipata kupitia wazungu ni kwamba tunaona kabisa kwamba wa Afrika at least tukaanza kuwa civilized, yani tukaanza kuwa na ule ustaarabu fulani. Tunaona sasa tunasoma. Umeona tunasoma, tulikuwa tujui kusoma sisi. Japokuwa kuna Afrika wanasema kwamba tulikuwa tunasoma, kwa kuna chuo kikuu pale Timbuktu kilikopo pale. Chuo kikuu hicho kikubwa cha zamani sana, zamani sana kabla hata wazungu kuja, kilikuwa pale Western Africa, kilikuwa Timbuktu. Umeona? Japokuwa hizo fact zote, hii ni historia nyingine, nitakuletea pia next time. So moja kati ya faida ambayo tulipata ni hiyo, tulipata elimu ya wao wenyewe, japokuwa ni mbaya lakini inatusaidia leo tunaweza kuishi. Tunaona tuna maengineer leo, tuna watu fulani, tuna watu fulani, wote inatokana na elimu yao kuleta. Pia tunaona kwamba dini kidogo imekuja kusaidia watu wakaanza kuwa na ile umoja, kujua kwamba kuwa na hofu ya Mungu. Kulikuwa kuna Watanzania wa Afrika sisi tulikuwa tunategemea sana miungu, lakini baada ya wazungu kuja tukaanza kuamini katika Mungu mmoja. So ikafanya watu wawe waoga, yale matatizo na mambo mengi yalikuwa maovu ya mtaani yakaanza kupungua, watu wakaanza kuwa na uoga na Mungu. Sawa, hizo ni baadhi tu ya faida ambazo tulipata sisi kupitia kwenye ukoloni ambao ulitokana na hao wazungu. Umeona? Nashukuru sana kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha Get to Know. Najua kwamba kuna mambo machache umeyapata, lakini ni mengi kwa wewe ambaye ulikuwa huna kabisa. Kwa mtu ambaye alikuwa anafahamu ni machache, lakini kwa mtu ambaye alikuwa hajui chochote ni mambo mengi amepata. Ameweza kufahamu, umeweza kufahamu historia ya ukoloni Afrika na madhara ambayo yalitokea, ni kitu gani ambacho wazungu walikuwa wanakitafuta kwetu sisi, umeweza kufahamu kwa ufupi tu. Unajua YouTube sasa hivi bana, bando lenyewe vyuma vimekaza, so tuna summarize tu kujua kwamba ni vitu gani ambavyo vilikuwepo, yani matukio in summary, matukio ambayo naamini ulikuwa unayamisi. So in summary tu unaweza kuyafahamu hayo matukio. Nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Subscribe hapa kwa mawasiliano zaidi, unaweza kuwasiliana nami, namba inapita hapo. Hii hapo namba utaweza kukopi hapo. Una swali lolote la kihistoria niulize, una swali lolote la kijiografia niulize. Mimi ni mwalimu wa geography, so na mwalimu wa geography na history actually. So kuna mambo mengi nayafahamu kuhusiana na geography na historia. So kama una kitu chochote ambacho unataka kuniuliza kuhusiana na historia au jiografia, niulize kupitia namba ya simu hiyo ambayo nimeandika hapo chini. Usisahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media na kusubscribe. Lakini pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Asante sana. Bye, see you next time.